Akacheza defensive midfielder, akacheza attacking midfielder, akacheza namba 10, akacheza namba 7, akaja akazuia hata beki huku ya pembeni. Yaani ni mchezaji ambaye mara mwisho tulikuwa naye Rastonyoni. Hata baadhi ya hizi ligi yetu ya Champions League ni ndoto ya kila timu kuwa na mchezaji kama Feitoto. Kwa hiyo tetesi ni mahala pake. Aidha anakuja kweli au haji kweli, sisi hatujui. Viongozi ndo wanajua kinachoendelea. Kama ameshamsajili, yani sijui.
Kwa hivi sasa Young Africans wanawaburuza katika usajili zao.
So kwenye sajili, kwenye ukija uwanjani anatuburuza, ukija kwenye sajili anatuburuza. Ndo ukweli. Na hata tajiri yao ukimuuliza, ukitaka kumfanyia interview ukimuuliza maswali mawili matatu, anakuambia Yanga bingwa kwa sababu anajua anachokifanya.
Yes sir.
Hizi sherehe na zile paredi wafikiri sisi hatuzitamani. Roho inauma, utafanyaje? Unakaa nyumbani tu, unaangalia movie Netflix unachoka, unaingia WhatsApp unachoka, unasoma vitabu.
Kwa mnatamani paredi.
Hakuna mtu asiyetaka starehe bwana, hamna mtu aliyezoea shida. Ni hivyo tu kujikaza. Nafasi tatu anatumia zote au mbili anaweka. Namba 10 atakayempa changamoto Jean Shawa.
Karibu ndani ya 69 Sports na wakati huu unakuwa nami Bwana Isha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambayo kwa hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi, Ligi Kuu Tanzania Bara imetamatika, lakini swala kubwa ni swala la usajili ambao umekuwa ukishika hatamu kweli kweli, wachezaji waliokuwa wazuri, wachezaji waliokuwa bora wanahusishwa na vilabu vilivyokuwa vikubwa vya ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Siku hii leo tumefanikiwa kumtembelea Mwarabu wa Simba, shabiki na kindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Alikuwa anatamba kweli kweli. Msimu ulipoanza tu Mwarabu alikuwa anatamba kweli kweli, alikuwa na makombe yake. Sasa sijui yapo wapi. Msimu umetamatika, Mwarabu ana nini? Mwarabu mzima.
Mzima mzima, mambo vipi?
Poa za kwako.
Alhamdulillah, tunashukuru.
Msimu umetamatika, hoi bin taban.
Tumechoka mwili akili, lakini ndo mpira.
Ndo mpira. Ulikuwa ni msimu wa namna gani?
Msimu mgumu kwa sababu hadi bingwa kaja kupatikana kwenye mechi ya mwisho kabisa. Hatujafeli pakubwa, tumefeli padogo. Timu itulie, iangalie namna gani imekosea, wapi kwa tulipoteleza. Manake ukiangalia overall ubingwa tukupoteza kwenye mechi ya Yanga. Kuna mechi mbili hapa katikati ya Fountain Gate na Azam FC, zile ndo zilitutoa mchezoni, zile ndo zimetufanya tukose ubingwa. Na pale rasmi sasa tukawa tumeweka ubingwa rehani. Mwisho wa siku Yanga wamestahili kuchukua ubingwa, sisi kama washindani tuwapongeze, asiyekubali kushindwa sio mshindani.
Young Africans walikuwa na msimu bora kuliko ni nyinyi.
Of course, kwa sababu wameachieve kila kitu, goals zao zote wamezitimiza. Wamechukua trophy 5 zote walizoshindania wamechukua. Kwa hiyo huwezi ukaongea namna tofauti na ukweli. Yaani mafuta yamejitenga na maji. Kwa hiyo Yanga wako bora, wamestahili. Tuwapongeze tu, hatuna namna, tujiulize, tutengeneze timu, turudi tena uwanjani.
Mwarabu hivi sasa kila ukisikia shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, kila mmoja anazungumza kwa tofauti tofauti yake. Kila mmoja Simba mzungumzi lugha moja kwa hivi sasa. Kila mmoja anazungumza lake. Kuna wengine wanaamini kwamba Simba mlikuwa hamna wachezaji ambao wana quality iliyokuwa bora ya kuweza kutoa vikombe, lakini wengine wanaamini kwamba kuna pahara viongozi wenu walijikwaa. Wewe unaamini Simba msimu huu mwanzoni mwa usajili mlikuwa mnajinasibu kweli kweli na mlikuwa mnatembea kifua mbele kwamba huenda mngebakiza kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara na pengine msimu huu mngeweza kuchukua ama kulibakisha kombe la shirikisho barani Afrika. Mnahisi Simba mnakwama wapi, sajili ama uongozi?
Siwezi kusema uongozi wala sajili, kwa sababu uongozi wameplay part yao. Wameleta wachezaji wengi wazuri. Yaani ukiangalia wachezaji wengi walioletwa ni wazuri. Baadhi tu wameshindwa kuingia kwenye mfumo, lakini wengi ni wazuri. Ukiangalia kwenye sajili zilizofanyika sio ya kurebuild tena utoe wachezaji 10 ulete 10. Ni kuangalia tu nafasi 4 5 basi zinatosha. Sio kwamba Simba mbovu, ni hivyo tu tumekosa ubingwa. Na sio Simba mbovu, na sio kwamba tumefungwa na mtani Simba ni dhaifu.
Simba sio mbovu.
Inatokea. Pale Uingereza kuna timu moja ilikuwa inaitwa Bolton Wanderers.
Ilikuwa haina malengo yote zaidi ya kujizuia isishuke daraja. Lakini Arsenal alikuwa kila akiingia anapasuka na kufa. Kwa hiyo iko hivyo. Kuna kipindi inaenda timu inakuwa inakufunga sana hata timu ikiwa daraja la chini. Na ndio maana Yanga walishtuka wakainunua ile nini ile, wakaiua ile nini ile IF, wakaiua ile timu ile.
Ndio.
Kwa hiyo inatokea katika mashindano kuna timu hata uwe bora namna gani, wao wakija watakupasua tu. Kwa hiyo sisi hata tuwe bora namna gani, Yanga anatupa mechi ngumu sana. Ukiachilia hapa kajipata miaka ile minne ambayo tunachukua ubingwa mara 4 mfululizo, hatukuwahi kumfunga Yanga nyumbani na ugenini. Yaani tulikuwa anatupa mechi ngumu, sare za 2-2, tunashinda goli 1-0. Lakini yeye amekuwa bora, ametengeneza timu consistency, anatufunga mfululizo mara 5. Lakini sio kwamba ni sisi ni wabovu. Yanga yuko imara. Sisi tunatakiwa tufikie daraja la Yanga. Kama Madrid sasa hivi alivyohangaika kwa FC Barcelona, utaangalia msimu ukianza Madrid atakuwa kashajipata naye. Na sisi msimu ukianza, inshallah tutakuwa tumejipata.
Tupo katika dirisha la usajili, of course bado halijafunguliwa rasmi, lakini ligi imeisha, tetesi ndo pahara pake hivi sasa. Kuna baadhi ya wachezaji waliokuwa wazuri wanazungumzwa na vilabu vilivyokuwa bora. Mpaka hivi sasa jina la Mudathir Yahya kutokea Young Africans anahusishwa na Wekundu wa Msimbazi Simba. Inasemekana Wekundu wa Msimbazi Simba wapo tayari kutoa kila kitu ambacho Mudathir Yahya anahitaji. Namna ambavyo unavyomtazama Mudathir Yahya anapocheza ndani ya Young Africans, ikitokea mmefanikiwa kumsajili, unaona Simba itakuwa imelamba dume kiasi gani, ama usajili wake utakuwa na mashiko kiasi gani ndani ya Simba?
Mudathir Yahya itakuwa tumeramba dume. Mudathir Yahya ni multi-purpose. Yaani anaweza kakuofa namba zaidi ya moja. Akacheza defensive midfielder, akacheza attack midfielder, akacheza namba 10, akacheza namba 7, akaja akazuia hata beki huku ya pembeni. Yaani ni mchezaji ambaye mara mwisho tulikuwa naye Rastonyoni, mwenye uwezo wa kukuofa namba zaidi ya moja. Kwa hiyo kama tutampata, ni sajili nzuri sana. Lakini mimi yote kwa yote naona kama anatengeneza mazingira ili apate mkataba Yanga, ili wafikie yale mahitaji yake ili asaini Yanga. Sidhani kama atakuwa ameipa kipao cha mbele Simba. Anatengeneza hizi story ili Yanga waone, Simba wanamtaka, ngoja tukae naye tumpe anachokitaka. Lakini kwenye akili yake na katika kila kitu chake sasa hivi anaiwaza Yanga na kipao chake cha mbele ni Yanga. Labda Yanga waseme bwana we nenda, lakini sio rahisi kwa mchezaji kama Mudathir Yahya ukampata kirahisi. Yeye anaangalia maslahi yake yako vipi, na hapa anatengeneza mazingira ya mkataba mpya ili matakwa yake viongozi wa Yanga wayafikie, kwa sababu wako kwenye kubageni.
Ndio. Ndio.
Sasa nani apate Yanga au Mudathir? Kila mtu anavutia upande wake. Kwa hiyo hapo ndo zinakuja tetesi, Simba wanamtaka hivi na hivi. Kwa hiyo mtani akisikia Simba wanamtaka, wataharakisha kile anachokitaka, itakuwa kafanikiwa yeye. Lakini yote kwa yote tukimpata Mudathir Yahya usajili mzuri.
Lakini huoni usajili wa Zanzibar Finest ambayo kwa hivi sasa amekuwa akiimbwa sana sana?
Lakini sioni mimi hilo. Silioni. Ni ndoto ya kila timu kuwa na mchezaji kama Fei Toto. Sio Yanga tu. Yaani timu yoyote yani katika hii ligi kuu, hata baadhi ya hizi ligi yetu ya Champions League, ni ndoto ya kila timu kuwa na mchezaji kama Fei Toto. Kwa hiyo tetesi ni mahala pake. Aidha anakuja kweli au haji kweli, sisi hatujui. Viongozi ndo wanajua kinachoendelea. Kama ameshamsajili bado hajamsajili, au tetesi au tutaangukia pua tu. Manake kipindi kama hichi Yanga ndo anatuburuza na so kwenye ushindani wa makombe tu, hata nje ya uwanja kwenye usajili Yanga anatupeleka puta. Yaani huwezi ukabato naye kwenye mchezaji ukashinda. Sijui tunakosea wapi. Yaani sijui.
Kwa hivi sasa Young Africans wanawaburuza katika usajili zao.
So kwenye sajili, kwenye ukija uwanjani anatuburuza, ukija kwenye sajili anatuburuza. Ndio ukweli. Na hata tajiri yao ukimuuliza, ukitaka kumfanyia interview ukimuuliza maswali mawili matatu, anakuambia Yanga bingwa, kwa sababu anajua anachokifanya.
Yes sir.
Anajua anachokifanya ndani ya uwanja, anajua anachokifanya nje ya uwanja. Hana maneno mengi, yani hanaga hata story. Wewe utampigisha kelele hivi na hivi na hivi, Yanga bingwa. Yanga bingwa. Na uwezo ukakataa kwa sababu mwisho wa msimu kweli Yanga bingwa. Sasa si tunatamani pia vile vitu, lakini tutafanyaje? Tunakuwa kama mtoto wa kambo, unakaa tunasubiria.
Sikukuu itafika, utakumbukwa na wewe nguo ya Idi. Hizi sherehe na zile paredi wafikiri sisi hatuzitamani. Roho inauma, utafanyaje? Unakaa nyumbani tu, unaangalia movie Netflix unachoka, unaingia WhatsApp unachoka, unasoma vitabu.
Kwa mnatamani paredi.
Hakuna mtu asiyetaka starehe bwana, hamna mtu aliyezoea shida. Ni hivyo tu kujikaza. Hakuna mtu aliyezoea shida.
Mchome mwenzenu kamia.
Sasa hayo matakwa yake, watu wanabadilisha dini bwana, sembuse kwa matimu. Lakini sisi kwa matimu ngumu sana.
Lakini mwanzoni walivyokuja ile kamati ya usajili ya Simba chini ya Magori, mashabiki wengi wa Simba mlikuwa na matumaini makubwa.
Matumaini tulikuwa nao makubwa, na kweli matumaini yalionekana hadi dakika za mwisho. Sisi tonge limekuja kupokonywa mdomoni. Yaani tonge hili hapa ushashika, ushachovya hadi mchuzi hili hapa. Mtu anakuja anabetua mkono. Hatujafeli pakubwa. Yaani sisi tonge tumepokonywa mdomoni. Na ingekuwa sio Yanga ile mechi tunacheza na timu nyingine yoyote. Mbona jezi tayari ingekuwa tushavaa za champion.
Za ubingwa.
Sasa kikwazo ni Yanga. Yaani asidi wa wetu sisi. Yanga natukera sana. Hatuna namna. Sasa sijui tumfanye nini na hatuwezi kumfanya kitu. Lakini huu ni upepo tu, kuimba kupokezana zamu yao. Hapa Simba mimi naona kujakaa sawa.
Kwa
Ujue Yanga walichokiamua wao wanataka furaha. Umeshaelewa? Ndio maana timu yote wakaikabidhi kwa GSM. Wao na jezi inauzwa 50,000, wao wanapewa 1300 hewala. Anakuja Aziz Ki, anakuja Mayele, anakuja Pacome, anakuja Dube, anakuja nani. Hawana shida na hilo, timu inapata matokeo.
Ndio.
Sisi tunatangaziwa mkataba sijui bilioni 8 mara bilioni 36, tunaletewa kina Sawadogo, tunaletewa kina Victor Akpani, tunaletewa hawa kina Kamara ndo kidogo msimu huu, lakini bado kuna shida, yani kuna shida. Tuamue kama kwa dhati tunaamua tunataka starehe, wamkabidhi timu tajiri, tajiri atoe pesa. Ujue tukishampa timu tajiri, alafu hata kama sio kwa hiyo asilimia 49 kama hivi alivyofanya GSM, yani yeye ndio kila kitu,
Ndio. Ndio.
hasara faida zipitie kwake. Yani timu ipata hasara ya kwake yeye, ikipata faida ya kwake yeye, timu itafanya vizuri. Sema pale kuna double standard. Wapo watu wanapambania timu, watu wapo wanapambania matumbo yao. Kwa sasa hatuwezi kufika kwa sababu huyu anapiga kasia boti ifike, huyu anatoboa boti inaingia maji. Hatuwezi kutoboa hiyo safari.
Tupo katika dirisha la usajili. Mpaka hivi sasa unaona madhaifu ya Simba yapo maeneo gani katika dirisha hili kubwa la usajili ambalo linaenda kufanyika, viongozi waweze kufanyia maboresho yaliyokuwa makubwa, ili mradi msimu utakapoanza tuseme Simba ya makombe?
Mpira unachezwa uwanjani na kila mtu anaona. Usajili wa Simba ni sehemu 4 tu watakiwa ufanyie masajili au 5. Apatikane namba 9 golgeta katili kabisa, ambaye nafasi 3 anatumia zote au 2 anaweka. Namba 10 atakayempa changamoto Jean Shawa. Namba zimembeba, lakini ukija kuangalia overall hakuna kitu kikubwa alichokifanya. Namba 6 wa kumsaidia Kagoma. Make Kagoma akikata pumzi akipotea hakuna tena namna ya timu kurudi kwenye. Aiza na namba nyingine ya mwisho beki wa kati. Wote wawili wale waondoke, wageni. Kwa kiwango anachocheza kuna mabeki wengi wazao wenye uwezo wao.
Ndio.
Kwa wale mabeki wawili wote wakati wale waondoke, watafute mabeki wengine. Na namba muhimu kabisa ya golini, goalkeeper. Hana backup Kamara. Kama mechi ya Singida kilichotutoa sisi ni Kamara kuumia ya CRDB. Alivyotoka tu Kamara basi na mechi ikaishia pale.
Ndio.
Na Kamara mwenyewe pia anatakiwa aletewe mtu kiasi kwamba ule utoto aupunguze. Kuna vitu ametukosi kwa shida zake binafsi mwenyewe.
Ndio.
Yaani kuna magoli tumefungwa kwa uzembe wake binafsi kabisa wa mtu binafsi. Sasa akiletewa kipa mwenye daraja lake au akamzidi kidogo, tutakuwa tuko strong sana kucompete na timu yoyote Champions League. Lakini kama tutaenda hivi hivi alafu msaidizi wake atakuja kuwa Ali Salim, akagoma akiumia hakuna replacement yake, tutaendelea, kilio kitaendelea tu. Tutaendelea kunyanyasika, kuonewa basi.